Kidogo.
So this is BET Award. Hii ni tuzo ya BET. Hii ni tuzo ya BET ambayo
Ochu,
wawaambie basi kuna watu wengine sio wanatakiwa wasiingie huko, watajaa watu wengi. Hapa
Baba Levo.
Jay-Z na Kanye West, John Cena, Justin Bieber, Lil Wayne, nafikiri wote mnawajua Nicki Minaj. Of course. Alright. Hao wote wanataka. So yeah, and hiyo ni picha yangu ya Rayvanny Boy Chui. Ukiona pembeni hapo unaona kabisa chui. Chui haimaanishi roho mbaya. Huyu ni most hunted. Yaani ni mnyama wa kwanza ambaye ni mtafutaji sana ukiwa porini. That's me. Tena juu.
Sasa mtulie.
Hapo ni picha moja moja utakuwa unaelekeza.
Waandishi wa habari. Hapa kuna picha za
Jamani, nyie mngeenda juu ili wapate nafasi ya
Twende juu, twende juu, twende juu.
Picha anaelekeza moja moja leo nani Robi.
Picha
Kuna mtu wa kwanza
Mwanzo sogeni hivi ili
picha moja moja anaelezea kwenda wapi.
Twende viatu vyenu wengine hapo.
Mtu yote alikuwa ni DJ Feti.
Kwa viatu hapo.
Na ameanza hapa mwanzo. Yeye ndo kwanza kuniona talent yangu na kusema naweza.
Mwaka mpya iache.
Nikashiriki competition, baada ya kushinda nikakutana na the, I mean Godfather, Black Godfather, Babu Tale, mheshimiwa mbunge, na ndo ambaye mimi aliniingiza Tip Top Connection na akanisimamia kama baba yangu, kama mzee wangu.
Hela hii next hela.
Lakini pia Tip Top Connection nilikutana na brother yangu, sababu Tip Top Connection kuna watu wengi, Diamond na sisi na wengine, lakini nikutana na my brother Madini. So he's like my father. He's like my father to me. Sorry, nani officer. So he's my father to me. Amefundisha vitu vingi, experience kubwa, tumekutana naye kwenye stage nyingi, tumefanya na ngoma zingine pamoja kama kwa milango na nini. So he's my brother. Lakini baada ya hapo sasa nikakutana na Diamond.
Sogea juu wewe. Sogea juu. Sasa maliza inabidi
So it's amazing kwa sababu when I met him, ilikuwa point ambayo maisha yangu yalibadilika. Ilikuwa point ambayo sasa nikawa recognize kote, watu wanajua nini. So he's my brother forever, like nothing is what to be done.
Eba wewe mwenye simu nadhani unasikia sauti.
Na kiukweli niko naye hapa.
Kama baada ya hapo nikamkabidhi kwa mababa.
Hapana juu.
Baada ya hapo nikutana na Michael Jackson. Sikuwahi sana So ukimwona Michael Jackson, ukimwona Bob Marley, mimi natamani siku hata nikiwa sipo nibaki na ile kitu kwamba Ray alifanya kitu hiki, Ray alifanya kitu. So natamani nifike level ambayo at least mtu anaweza kusema kwamba alikuwa msanii na alifanya kitu hiki. Ndio maana nimewaweka watu ambao ni inspiration. Ukimwona Michael Jackson, ukimwona Bob Marley, ukimwona Tupac,
Omar Shakur.
Mwandishi anajifuta jasho kwekwe ikapita
Oliver IG.
Haya, panda juu.
Leo sijui. So
Panda
jamani, mnadondosha picha Jackson.
Baba Levo, hebu pisha kidogo, pisha kidogo Baba Levo.
So, of course.
Wameshang'oa picha ya Feti.
Baba Levo sogea mbele kidogo.
Okay, jamani, okay, that's Funny Boy, Chui, Tiger Man. Ni sisi hao.
Yupo single.
Yeah, na tukiwa tunaenda juu tusijisahaulishe Baba Levo.
Eh.
Na nilikwambia issue yako ya viatu.
Ah, sasa ningefanyaje ndugu yangu? Wewe umevaa, ungevua tungepata onesha mfano mwenye nyumba. Let's go
So you can tell this is usiwaze tu kama ni ng'ombe au si ni pundamilia, no, this is tiger skin, like a white tiger.
ni chui. White tiger.
So we walk on the tiger skin.
Funny boy, nakubali. Twende, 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 twende. Tunaonesha mafanikio, tunaonesha mafanikio. Kushoto.
So hapa ni hapa tunaanzia huko
Tuanzie hapo.
tuanzie huko.
Aoneshe kwanza hapo wasanii wanapo.
So hapa, okay, this is Wasafi. Hapa is just like a waiting area. Hapa pale
Kwa ile wimbi la waandishi.
nini nini. Wampa vurugu hapa. Hapa mmepiga picha mmeziba hapa. Huyu ni Mkubwa Fella, ni baba yangu na kiukweli tumejifunza vitu vingi sana. Kaniambia kuna kitu kimoja aliniambia, nilikuwa na rap kwenye gari. The first time nilikutana na Bosari na Mkubwa Fella. Akaniambia wewe una rap ndio, lakini utakula chips mayai kama mbele 9. Akaniambia hivyo. So akaniambia it's better ukaangalia na upande mwingine, sio rap lakini imba. Baada ya hapo nikaenda kuona naye, nijifunza sana vitu vingi vya muziki, key, kupiga gita, sababu napiga kanisani, lakini unafika pale band na nini na band. So vitu vingi nimejiongeza sana nikiwa na Mkubwa Fella. Nikaa kuna show moja nilienda, wakati nataka kufanya freestyle zangu nikatukana na watu, mkanimind uwanja mzima unatupa makopo. Hapo ndo wimbo Mkubwa Fella pale anaongea DJ aliuanzisha, nikamfuata Mkubwa ananipiga makopo hapo. Kwa hiyo nilikuwa perform wimbo mzima. Ni katika issue experience. So that's Mkubwa Fella, my father. Sasa tunaenda kwa Jembe. Na huyu sasa tumetoka kwa Michael Jackson.
Baba Levo
He is We know we both know it's cool, but I will take my chance and yeah.
Hapo rejea tusiletee matatizo. Waga ni mtata sana Zuchu.
Wewe nawe unageuka nyuma kidogo viongozi. Sasa unakaa tena mbele.
Sasa wewe shika wabunge, mnatakiwa mkae nyuma ya wananchi.